Tukianzia mkoani Katavi, wakulima wamesema taratibu zilizowekwa na serikali katika upatikanaji wa mbolea za ruzuku kupitia mawakala hapa nchini haina athari kubwa ikilinganishwa na ucheleweshwaji wa mbolea hiyo, hususani kwenye mikoa ya pembezoni na kusababisha mazao kuharibika yakiwa mashambani kutokana na mbolea kushindwa kufika kwa wakati.
Tunaanza kulima kuanzia mwezi wa 9. Sasa unajikuta mpaka saa hizi pembejeo hazijafika. Unaanza kulima katika hali ngumu, unakuja kufikia hatua ya kupanda mbolea haijafika.
Hizo eka 50 mwaka huu nimepata faida ya gunia za eka 20. Kwa ina maana 30 zimekuwa nje tofauti nilivyokuwa nimepanga.
Tukija mkoani Rukwa, wakulima na mawakala wameshauri serikali kutazama upya ongezeko la bei ya pembejeo za ruzuku kuanzia msimu huu wa kilimo, jambo linaloelezwa kuwa litaumiza wakulima ambao walijipanga kununua mbolea kwa bei ya msimu uliopita tofauti na bei zilizotangazwa na serikali.
Ukiwasogezea hizi bei za 85, 68 hizi za ghafla ghafla kidogo zitawasumbua akili. Kwa hiyo kwa mimi jinsi ninavyoona, serikali ingejaribu kutambua kwamba kwa upande wa kilimo cha mwaka huu, mfumo wa kilimo wa mwaka huu upite kwanza kupitia hizi bei. Bei zipitishwe, lakini zisitumike msimu huu, zitumike msimu ujao.
Mkoani Mbeya, wakulima wamesema pamoja na nia njema kuboresha mfumo wa mbolea ya ruzuku, bado wameomba serikali kutatua changamoto zilizojitokeza msimu uliopita, ikiwemo ucheleweshaji wa mbolea na kudhibiti mawakala watakaopandisha bei badala ya kuuza bei elekezi ya serikali.
Kwanza wakati mwingine wewe unakuwa unataka urea, unaambiwa urea hamna, unapewa mbolea aina nyingine. Na wakati huo kwenda kwenye upatikanaji wenyewe yani ilikuwa ni tatizo sana.
Bei inatangazwa ndogo, lakini unakuja upatikanaji wa mbolea unakuwa mdogo sana. Mfano nichukulia nikiwa katika wilaya Ileje, nilikuwa naona wakulima wengi wanafuatilia mbolea kutoka Malawi badala ya Tanzania.
Nako mkoani Njombe, wakulima wameeleza kufarijiwa na mpango wa serikali kuboresha mfumo wa upatikanaji wa mbolea ya ruzuku, huku wakitoa ombi la mbolea kufungashwa katika ujazo tofauti.
Ikiwezekana hata ile kilo 25 ile nusu iingie kwenye ruzuku na kilo 5 ile iingie kwenye ruzuku.
Kijijini kutakuwa kuna bei yake na sehemu huku mjini kutakuwa kuna bei zake. Ile inaleta mantiki kwa sababu hiyo sasa ndio itapelekea wakulima kupata mbolea hizi za ruzuku huko huko waliko, kwa sababu mtu ukipakia kwenye gari ukapeleka kijijini unachajiwa, na kama unachajiwa sasa ile gharama nani atakulipa kwa kule kijijini?
Wangeweka kama tunavyonunua mafuta kwamba iwe kwa watoe mbolea kwa mfumo wa bei elekezi kama walivyotoa msimu wa 2020 2021, kwamba mbolea kwanza ziliondoa usumbufu kwa wakulima, kwamba zilipatikana mpaka vijijini, mbolea zilifika. Lakini mfumo wa ruzuku ni kama mbolea zinauzwa kwenye wilaya tu, kwenye halmashauri tu, kwenye magodauni tu, kwa wafanyabiashara wakubwa.
Emmanuel Kalemba, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.